Nimesumbuliwa na presha miaka hiyo 3 na miezi 6.
Mingapi? 3 na miezi 6 na swala la pressure.
Umeona?
Ndio.
Lakini kuna ndoto niliota kama nimelala, watu wananiambia wewe mwaka huu lazima uparalaizi. Nikasema mshindwe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Akanambia hivyo unacholingia Yesu unamfahamu? Nikamwambia simjui, lakini kwa yale aliyenitendea na hakika yupo.
Amina.
Akasema tunataka tukuone. Walikuwa hao watu wanne.
Ndio.
Akasema nikishindwa mimi anakuja huyu, akishindwa huyu nakuja mimi.
Ndio.
Tukishindwa kwako kwa ajili ya Yesu wako tunaita jeshi letu. Unajua sisi tuko wengi, we Yesu unamfahamu? Kwa kweli simfahamu. Nikastuka. Kustuka nikakaa siku hizi mbili, ya tatu nikadondoka.
Ndio.
Kudondoka mwanangu akaniinua, sijielewi, huu mkono na huu mguu unafanya nini?
Ndio. Ndio umeparalyze.
Wakaniinua kwa dokta.
Ehe.
Dokta akanambia, akamwambia huyu simwezi, ondokeni, leteni Roma. Akanipeleka Roma, nikakaa kule siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule dokta anakuja, wanasaidia wagonjwa watoke.
Ndio. Ndio.
Mwanangu yule katoka, kabaki mimi. Anakuja, we bi mkubwa toka. Kaambia mimi ndio mgonjwa. Ndio wewe uliyekuja majuzi? Nikasema ndio mimi. Wewe ndio. Akachukua daftari langu akasoma, akasema wewe bibi una Mungu. Nikasema kwa kweli ananipigania kuhusu, ananitesa bila sababu.
Amen.
Basi kasema hizi dawa usije ukaacha mpaka unaenda kaburini, zile za presha.
Alisema hivyo dokta. Ndio.
Kuhusu hii presha yako wewe ni ya kuparalaizi.
Ndio.
Nikaambia sawa, nikawa nachukua dawa, akanambia nyama usile wala chai usinywe. Nikasema yote sawa.
Ndio.
Nikimeza ile dawa, yani mwili unafanya kocho. Nikaenda, mbona kama mafupa yanafunjika? Akasema ndio dawa zinakutawala. Basi mie na dawa, mie na dawa, mie na dawa, mwaka umeisha, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, naanza mwezi ndio wanatangaza, mnatangaza kwamba watu wenye wagonjwa washike maji mwenye vikombe.
Ndio.
Mwanangu yuko chumba kingine akusikia, nichotea maji kawa akafanyaje?
Kwenye redio hapo. Ndio.
Umeomba. Baada ya kumaliza yale maji akaniletea haya maji ya muombezi, unywe mama. Nikanywa. Nilipokunywa moyo ukatingishika, ukatingishika, nikasema sasa haya mengine. Kadondoka kitandani, kitandani, nikasema maji haya tena.
Kadondoka kitandani. Ehe.
Akaja mama, vipi niite wenzangu? Nikamwambia ah, wewe acha tu, Mungu ataponifanya. Ukija kuona nimenyamaza unanitingisha kimya waite.
Ehe.
Basi nikaona kama kitu kimetoka kuu, nikalala. Asubuhi ule moyo ulikuwa unaning'ina, nikawa naenda napenda nienda kwenye kuni hizo zilizosema nikae polini mpaka saa 8. Sitaki kuongea na mtu, nikirudi mzigo kuu mie nje nyuma ya nyumba nimekaa, lakini katika matindo yale ya maji kunywa, kwa kweli mpaka leo, kuanzia mwaka juzi mpaka sasa
Makofi mengi mbele za Bwana. Imeweza kwa Mungu ina wewe uliyefika leo ni zaidi kwa jina la Yesu.
Inawezekana. Kuniona na haya macho atayaweza. Mbona presha kaiweza na nimehangaika kwa ndio hayo kwa kweli aliyenitendea huyu mtoto kwa shukrani.
Asante Mungu mwema. Mungu akubariki sana.